Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mtu wa Mungu, napenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, huu ni mwezi wetu wa 9. Mungu ametupa neema ya mwezi mzuri tena. Na mtu wa Mungu, mwezi wetu wa 9 ni mwezi wa maombi ya kufunguliwa. Kwa hiyo popote unaponisikiliza, naomba ujiandae kuona unafunguliwa kutoka kwenye vifungo vyote vya nguvu za giza. Mahali popote ambapo maisha yako yalifungwa, mahali popote ambapo adui ameyaonea maisha yako, mahali popote ambapo unaona giza, mahali popote ambapo unasikia ugumu, umekata tamaa, mtu wa Mungu, huu ni mwezi wa kufunguliwa. Kwa hiyo ninakuomba sana, jiandae kuomba. Ninakuomba sana, andaa moyo wako na usiache kufuatilia vipindi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya maombi yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu, neno lako linasema hakuna lililoanza pasipo damu. Kwa hiyo muda huu Baba, tunapoanza maombi yetu rasmi, maombi ya kufunguliwa, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kipindi hiki, ninanyunyiza damu ya Yesu kwa kila mtu anayesikiliza. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo ile ya mwana-kondoo ikatusaidie, ikatufungue kutoka kwenye changamoto zote za nguvu za giza. Lakini zaidi ya yote, Mungu wangu, ninaomba Roho Mtakatifu wako akajae ndani yetu na akatusaidie kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, ili kila mtu atakayeomba maombi haya, Mungu wangu, akafunguliwe, ili kila mtu atakayeomba maombi haya, Mungu wangu, ukamjibu maombi yake katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninakuomba ukatufundishe neno lako, ukalifunue neno lako mbele ya macho yetu, ukatupe hekima na akili, ukatusaidie Mungu wangu tuweze kutoka chini na tuweze kunyanyuka tukakae mahali pale ambapo umepakusudia kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza muda huu, ninaomba ukaribishe watu wako wa karibu, waambie maombi yetu yamekwisha kuanza. Karibisha ndugu zako, karibisha rafiki zako, karibisha watu wako wapendwa, ili nao waombe. Una mtu unajua anasumbuliwa na nguvu za giza, anasumbuliwa na vifungo mbalimbali, share naye hii linki ili Mungu aweze kumsaidia. Mtu wa Mungu, nimekwambia huu ni mwezi wetu wa maombi ya kufunguliwa. Na ndani ya mwezi huu tunasimamia neno linalotoka Wakolosai 1 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ndani ya mwezi huu Yesu anaenda kutuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye umefungwa na nguvu za giza, mtu yeyote ambaye umefungwa kwenye vifungo mbalimbali, tarajia kuona unaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno linasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ninaomba ujiweke tayari kuhama mahali ambapo palikuwa sio pako. Ni nguvu za giza zilikuweka, mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu utahamishwa, na Mungu atakuweka wewe mahali ambapo ni kusudi lake. Pale ambapo Mungu alikusudia ukae ustawi, utakaa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tuendelee na maombi yetu ya usiku wa leo. Wewe unayeandika, andika kichwa cha somo kinasema maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Ninaomba nirudie kichwa chetu cha somo, mtu wa Mungu unayeandika, andika maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Wapo watu wengi sana wanapitia mateso, wamefungwa na nguvu za giza bila wao kujua. Wengine wamefungwa na nguvu za giza, wanajua, wanaota wanakimbizwa na nguvu za giza, wanaota wamefichwa kwenye vichuguu, wanaota wamelala kwenye vibanda vinavyobomoka. Wengine wanaota wako chini ya bahari, wanafunga ndoa na mapepo au watu wasiowajua. Wengine wanaota wako chini ya bahari, ni watumwa, wamebebeshwa mizigo. Wengine wanaota wanakimbizwa na watu wasiowajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanaota wanalala na wanaume au wanawake wasiowajua. Hivyo vyote ni vifungo vya nguvu za giza. Na ndani ya mwezi huu Mungu amekusudia kutufungua wote. Bwana Yesu asifiwe. Wengine, mtu wa Mungu, wanaota kila wakilala wanaota wanakula. Unaota unakula manyama, hujui ni manyama ya kina nani. Hizo ni nguvu za giza. Shetani amekufunga, shetani anakunyanyasa, wachawi wanachezea maisha yako, watu wabaya wanawatesa maisha yako. Ndio maana neno la Mungu linasema, mtu wa Mungu, kwenye Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza. Nani huyu aliyetuokoa? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapomwomba hapa atatuokoa wote. Tutaona uhalisia wa wokovu wetu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona uhalisia wa wokovu ambao anasema alituokoa na akatuhamisha. Kwa nini tunamhitaji Yesu leo atuokoe, mtu wa Mungu? Kwa sababu kwenye kifungo ulichopo hauwezi kutoka mwenyewe. Wengine wamefungwa, wako chini ya mabonde. Wengine wamefungwa, wameweka kwenye choo, maisha yao ni harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo usiku wa leo Mungu anakufungua. Wengine wamefungwa, wako kwenye magereza, wanatumikishwa, ni watumwa. Wengine wamefungwa kwenye maeneo ya magonjwa. Mtu wa Mungu, usiku wa leo tutaomba. Ndani ya mwezi huu jambo letu ni moja, kuomba kufunguliwa, kuomba kufunguliwa, kuomba kufunguliwa, na tutafunguliwa. Kwa hiyo kama una ndugu yako amefungwa, mkaribishe kwenye haya maombi. Kama ni mume wako, ni mke wako, ni mchumba wako, ni biashara zako, zisogeze zote kwenye maombi. Mungu atatufungua na tutaona furaha ya wokovu. Ngoja tuendelee mbele kidogo. Dada Krista, naomba nisomee Zaburi ya 107 mstari wa 10.
Zaburi ya 107 mstari wa 10. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye hii Zaburi 107 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma. Dada Krista, nisomee andiko hili ili Biblia Habari Njema, Zaburi 107 mstari wa 10.
Zaburi 107 mstari wa 10, Biblia ya Habari Njema. Baadhi waliishi katika giza na ukiwa, wafungwa katika mateso na minyororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, kwenye Biblia ya Habari Njema neno la Mungu linasema baadhi waliishi katika giza na ukiwa, wafungwa katika mateso na minyororo. Nilikusomea kwenye Biblia ya kawaida ili uweze kuona tofauti ya hizi Biblia mbili, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linatuelezea aina ya ufungwa. Ya kwanza inasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti. Kwa hiyo unaona wafungwa waliokuwa wamekaa katika giza na uvuli wa mauti. Neno la Mungu linaelezea hawa wafungwa wamefungwa katika tabu na chuma. Kwenye Biblia ya Habari Njema, mtu wa Mungu, inafafanua zaidi. Anasema baadhi waliishi, mtu wa Mungu, katika giza na ukiwa. Kwa hiyo unawaona hawa baadhi maisha yao wanayoishi siku zote ni wafungwa. Neno la Mungu linasema hivi, wamefungwa katika mateso na minyororo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaishi katika giza na ukiwa. Maisha yao, mtu wa Mungu, hawa baadhi yalikuwa yamejaa giza.
Yalikuwa yamejaa ukiwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukiwaangalia, mtu wa Mungu, wanaitwa wafungwa. Kwenye Biblia ya kawaida, mtu wa Mungu, andiko moja ila tafsiri ni mbili tofauti. Biblia ya kawaida inasema hivi, walikaa katika giza na uvuli wa mauti. Kuna watu leo, mtu wa Mungu, maisha yao siku zote wamekaa. Wamekaa kwenye nini? Kwenye giza. Wamekaa kwenye nini? Kwenye uvuli wa mauti. Neno la Mungu linasema hivi, wamefungwa katika tabu na chuma. Kwenye maisha yao kila siku unaona tabu, unaona mateso, hauoni mabadiliko. Kwa nini wamekaa? Mtu wa Mungu, wamekaa, wamefungwa. Wamefungwa na nani? Kuna aliyewafunga. Ndio maana mtu wa Mungu, kwenye Wakolosai 1:13 nilikuelezea, Yesu anasema hivi, alikuja mtu wa Mungu akatuokoa kutoka kwenye hizo nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza kwenye utukufu wa mwana wa pendo lake. Lakini ukisoma hii Zaburi, mtu wa Mungu, neno la Mungu linataka tuone kitu. Anakuambia kuna hili kundi waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika tabu na chuma. Nani aliyewaweka wakae? Sidhani kama kuna mtu anataka kukaa kwenye giza aseme kwamba maisha yangu yote nitakaa hapa. Sidhani kama kuna mtu anataka kukaa kwenye uvuli wa mauti, mtu wa Mungu. Kwenye uvuli wa mauti, mtu wa Mungu, hakuna kinachozaliwa. Kwenye uvuli wa mauti, mtu wa Mungu, hakuna kinachokuwa. Chochote kinazaliwa na mauti. Lakini neno la Mungu linasema wamefungwa. Nani kawafunga? Nani mtu wa Mungu kawafunga? Ndio maana nimekwambia mwezi huu tutaomba maombi ya kufunguliwa. Yeyote aliyekaa kwenye kifungo na yeyote anayeishi kama mfungwa atakombolewa.
Amen.
Biblia habari njema inaelezea vizuri zaidi, anasema hivi, baadhi waliishi katika giza na ukiwa. Kuishi ni kufanya nini? Maisha ya kila siku. Kila siku maisha yao wanayaona giza. Kila siku maisha yao wanayaona ukiwa. Neno la Mungu linasema hivi, wafungwa katika mateso na minyororo. Unaona maisha wanayoishi wanaitwa wafungwa. Unaona jina linabadilika, mtu wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana leo, mtu wa Mungu, kuna watu wanaishi lakini ni wafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafungwa, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, waliishi katika giza na ukiwa, wafungwa katika mateso na minyororo. Kwa hiyo wanaishi maisha yamejaa mateso, wanaishi maisha yamejaa uchungu, wanaishi maisha yamejaa kupoteza, wanaishi maisha yamejaa hasara. Kwa nini matokeo yapo namna hiyo? Biblia inasema wafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefungwa. Wewe umefungwa, mtu wa Mungu, au upo huru? Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, alituokoa akatuhamisha. Kwa sababu amekuja kutuokoa. Yupo aliyekufunga. Kuna watu wamefungwa leo hawajui nani aliyewafungwa. Kuna watu, mtu wa Mungu, wanakaa kila siku, maisha yako ni vile vile. Kila siku wewe unaachika kwenye mahusiano. Kila mtu unayejaribu kuwa naye anakufanyia vile vile. Kama alikuacha Januari, mtu yule yule anakuja tofauti, anaingia mwingine vile vile anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipata hasara, mtu wa Mungu, mwezi wa 3, vile vile unapata hasara tena mwezi wa 9. Kwa nini umekaa kwenye giza? Umekaa kwenye uvuli wa mauti na unatamani kumwambia Mungu mwezi huu usogee. Unasogeaje kama aji kukutoa, mtu wa Mungu? Ndio maana nimekwambia ndani ya mwezi huu lazima tukemee.
Amen.
Aje atuhamishe, atuokoe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikusomee Biblia habari njema, twende mbele kidogo. Anasema baadhi waliishi katika giza na ukiwa. Kwa nini wanaishi na maisha yao ni giza na ukiwa? Kwa nini hakuna nuru? Kwa nini hawashtuki? Hamna nuru. Neno la Mungu linasema waliishi, maanake walikubaliana na giza. Waliishi, maanake walikubaliana kuzaliana kwenye giza na watoto wakalikuta giza. Waliishi, baadhi Aliishi. Neno la Mungu linasema wafungwa katika mateso na minyororo. Kwa hiyo chochote unachokizaa hapo ni mateso, ni minyororo. Unaishi maisha yale yale, mwaka ule ule. Mwingine anakwambia hii ni miaka 10, maisha yangu ni hivi hivi. Mtu wa Mungu, umefungwa. Ndio maana Mungu anataka kutufungua. Huu ni mwezi wa 9 wa kufunguliwa. Mtu wa Mungu, weka bidii wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba kwa mzigo. Neno la Mungu linasema alituhamisha, akatuokoa, akatuweka kwenye pendo la mwana wake, kwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, inabidi uombe mpaka uone umehamishwa, mpaka uone maisha yako yamebadilika, ili uishi tofauti, usiishi kwenye giza na ukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Mwanzo 3 mstari wa 15.
Mwanzo 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mtu wa Mungu kwenye Mwanzo 3:15, najua watu wengi wa Mungu ili andiko mnalifahamu. Neno la Mungu linasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Unaona mtu wa Mungu, haya ni maneno ambayo Mungu aliyaachilia kati ya mwanadamu na nyoka. Kwa hiyo tangu awali mtu wa Mungu unaona uadui. Kwa hiyo unaona shetani au nguvu za giza zikikutana na wewe zinawaza kukutesa, zinawaza kukuingiza kwenye kifungo, zinawaza kukutapeli, zinawaza kukudhulumu, zinawaza kukufunga, zinawaza kukuweka chini ya uvuli wa mauti. Mtu wa Mungu, unaweza kusema mbona napitia mateso, hakuna niliyemkosea. Una uadui na shetani.
Amen.
Shetani akikuona tu anatamani kukuharibu. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Nguvu za giza zikikuona tu zinataka zikuibie. Ndio maana watu wengi mmeibiwa uzao wa tumbo lenu, mko ni matasa. Ndio maana watu wengi mmeibiwa afya zenu, mna magonjwa mengi. Mtu mwingine hujui hata magonjwa ni ya nani, unaambiwa aliumwa bibi yako, mzaa bibi, sijui wa kizazi cha ngapi, umjui. Kwa nini? Uadui ambao uliwekwa kati ya uzao wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyoka. Na wewe ndugu msikilizaji, wewe ni uzao wa mwanamke. Umetoka kwenye tumbo la mwanamke.
Amen.
Kwa hiyo automatically una uadui na shetani. Kwa hiyo shetani muda wote anakuwinda, lini akuweke kwenye gereza, lini akufanye ukae. Mtu wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linapokuja linakufunulia ujue, ukatae kukaa.
Amen.
Ndio maana anasema hivi, walikaa kwenye giza na uvuli wa mauti, walifungwa. Nani kawafungwa? Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema waliishi kwenye mateso, waliishi kwenye minyororo. Kwa sababu nani aliwaweka waishi hivyo? Kuna mwingine tangu umezaliwa wewe ni maskini. Sio ya kwamba hauna elimu, elimu imepoteza maana, haujui kupata kitu cha thamani. Nini kimetokea? Sio ya kwamba Mungu hakupendi. Mungu amekuweka wazi, unaye adui shetani. Lakini neno la Mungu linasema hivi, Yesu akaja kutuokoa kutoka kwa adui shetani, kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Akutuokoa, akaishia kutuachia gerezani, akatuhamisha.
Amen.
Kutoka kwenye utumwa akatuingiza kwenye ufalme, kutoka kwenye umaskini akatuingiza kwenye utajiri.
Amen.
Kutoka kwenye vifungo vya ubaya akatuingiza kwenye neema yake.
Amen.
Mtu wa Mungu, lazima tuombe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna watu wamefungwa, wanajua wamefungwa. Na kuna watu wamefungwa hawajui wamefungwa. Lakini kama unaona giza, kama unaona mauti, kama unaona minyororo, kama unaona mateso, kama unaona mambo mabaya, maana yake nini? Umefungwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Na unahitaji kufungua.
Amen.
Na Mungu kwa sababu anakupenda, ndio maana anakuotesha ndoto.
Kwamba omba, umefungwa. Kila ukiota ndoto uko kwenye chumba chenye magrili, mtu wa Mungu, uko kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kukufungua ndani ya mwezi huu.
Amen.
Mungu anataka kukusaidia ndani ya mwezi huu.
Amen.
Ngoja nikupeleke mbele. Naomba nisomee dada Krista Matendo 8 mstari wa 23.
Matendo 8 mstari wa 23. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ukisoma hii Matendo 8:23, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Mtu wa Mungu, Mungu amekuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuona upo katika uchungu kama nyongo. Wote tunajua nyongo namna ilivyo chungu. Mungu akiangalia maisha yako anaona moyo wako ulivyo mchungu.
Amen.
Anasema na tena u katika kifungo cha uovu. Mtu wa Mungu, kwa nini unapitia uchungu kama nyongo? Kwa sababu umefungwa. Mateso, mtu wa Mungu, ambayo yanakabili maisha yako ndio yamesababisha uwe na uchungu. Umejaa malalamiko ya uchungu, umejaa uchungu, maumivu makubwa. Kwa sababu gani? Umefungwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Shetani amekufunga, mapepo yamekufunga, nguvu za giza zimekufunga, unapata mateso.
Amen. Amen.
Ndio maana chochote unachokisema kimejaa uchungu. Chochote unachokifanya matokeo yake ni machungu. Mungu akikufungua, mtu wa Mungu, utaona changamko ndani ya moyo wako.
Amen.
Utaona furaha ndani ya moyo wako.
Amen.
Hauoni furaha ya wokovu ni kwa sababu ya uchungu. Kuna mtu unanisikiliza leo, ulikuwa unamwomba Mungu akupe kazi, ukajua baada ya kupata kazi utapata furaha, lakini kazi umepata, hauoni furaha, bali unaona mateso yamezidi. Kwa nini? Kwa sababu upo katika mateso, upo katika kifungo. Mtu wa Mungu, Mungu akufungue kwanza, akutoe kwenye hayo mateso kwanza, nuru ije kwanza, ndio vitu vizaliwe.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mwingine unanisikiliza leo, ulikuwa unamwomba Mungu akupe ndoa, ukajua ukipata ndoa utakuwa umepata furaha kwenye moyo wako, lakini neno la Mungu linasema na kuona ukatika uchungu. Hiyo ndoa imezaa uchungu kwenye moyo wako. Hiyo ndoa imezaa hasira moyoni mwako. Hiyo ndoa imezaa kujikana na kujikataa. Hiyo ndoa imekuzalishia maneno ya matusi kwenye midomo yako. Hiyo ndoa inakufanya aulali usingizi kitandani mwako. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa, mtu wa Mungu. Kwa sababu umefungwa. Neno la Mungu linasema hivi, kwa maana na kuona. Anamuona nani wewe? U katika uchungu kama nyongo. Anasema na tena u katika kifungo cha uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungo ulicho nacho ndio kimezaa uchungu ndani ya moyo wako.
Amen.
Leo hii lazima ufunguliwe. Leo hii maisha yako lazima yafunguliwe.
Amen.
Leo hii lazima tumwombe Mungu atutoe kwenye vifungo vya nguvu za giza, atutoe kwenye vifungo vya mashetani, atutoe kwenye vifungo vya aibu, mtu wa Mungu, ili tuone furaha.
Amen. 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 Amen.
Sawa sawa na Wakolosai 1:13, Bwana atutendee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Isaya 58 mstari wa 6.
Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hii Isaya 58 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: je, saumu niliyoichagua si ya namna hii? Ya kwamba haya maombi niliyowaitia mtu wa Mungu muombe na kufunga siyo ya namna hii. Namna ipi? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unamuona Mungu lengo lake kwenye maisha yetu ni sisi kuwa huru.
Amen.
Ndio maana ametuitisha kwenye maombi ya kufunguliwa.
Neno la Mungu linasema hivi, kuvunja vifungo vya uovu. Kwa hiyo Mungu anajua kwenye maisha yetu tuna vifungo vya uovu.
Amen.
Anataka tuombe ili avivunje.
Amen.
Tutakapoomba kwa bidii tutamwona Yesu, mtu wa Mungu atakuja kulithibitisha neno lake.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, kuzilegeza kamba za nira. Mtu wa Mungu, tunapozizungumzia kamba za nira, ni ile nyenzo ambayo ilikuwa inawekwa juu ya wanyama, ile kamba iliyokuwa inapitisha shingoni mwao, na walipokuwa wanapitishiwa ile kamba, mtu wa Mungu, wale wanyama walikuwa wanaenda mahali mabwana zao wanataka. Kuna watu wa Mungu mnanisikiliza leo, kwenye shingo zenu mmewekewa kamba. Amuishi maisha yenu, mnaishi maisha ya kufungwa. Ndio maana Mungu ameagiza akufungue, avifungue hivyo vifungo, uwe huru, azikate hizo kamba za nira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tutaomba maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza.
Amen.
Mahali popote tulipofungiwa kamba, tukaingiza kwenye utumwa, zitakatika leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Naomba nisomee Waamuzi 16 mstari wa 21.
Waamuzi 16 mstari wa 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hii Waamuzi 16 mstari wa 21, wote tunajua hii ni habari ya Samsoni. Samsoni, neno la Mungu linatueleza alikuwa na nguvu, alikuwa anao uwezo wa kupigana na maadui, lakini siku moja kuna jambo baya linatokea kwenye maisha ya Samsoni. Kwenye huu mstari wa 21 neno la Mungu linasema hivi, Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kwa hiyo unaiona siku mbaya imeingia kwenye maisha ya Samsoni. Unaona Wafilisti wanafanikiwa kumkamata Samsoni. Unaona wanamkamata, maana yake nini? Walimtime. Maana yake nini? Walijua siku ya ubaya wake. Walimpata siku aliyochoka mtu wa Mungu, walifanikiwa. Neno la Mungu linasema hivi, Wafilisti wakamkamata. Baada ya kumkamata wakamng'oa macho. Walipoteza focus kwenye maisha ya Samsoni. Walifanikiwa kumziba asiweze kuona mbele. Neno la Mungu linasema hivi, baada ya kumng'oa macho wakateremka naye mpaka Gaza. Maana yake wakamhamisha location Samson, mahali ambapo Mungu alimuweka walimhamisha. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi kwenye Wakolosai 1:13, naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza akatuhamisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akija kwenye maisha yako kukuokoa, anakuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani akikupata anakuhamisha, anakuingiza kwenye utumwa.
Amen.
Ndio tunaona maisha ya Samsoni yanavyotokea. Neno la Mungu linasema hivi, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Unaona kazi nzima ya Samsoni inabadilika. Mungu alimweka kuwa shujaa. Unaona kifungo kinamweka kuwa msaga ngano. Mungu alimuweka kuwa wa maana. Unaona gereza linamuweka kuwa kipofu. Mtu wa Mungu lazima tuombe. Mahali popote ambapo wabaya wamekuweka, unatoka ndani ya mwezi huu.
Amen.
Mahali popote ambapo shetani amekufungia, unatoka ndani ya mwezi huu.
Amen.
Mahali popote walipokuweka kwenye giza, kwenye uvuli wa mauti, unatoka ndani ya mwezi huu.
Amen.
Tutaomba kukata hivyo vifungo vyote vya nguvu za giza. Neno la Mungu linasema Wafilisti wakamkamata. Kwa hiyo yupo mtu wa Mungu unanisikiliza leo, nguvu za giza zimekukamata. Kila alfajiri zinakukaba. Nguvu za giza zimekukamata, zimekuingiza kwenye utumwa. Nguvu za giza zimekuingiza kwenye madeni, zimekuingiza kwenye magereza, zimekuhamisha. Ndio maana leo tunaenda kuomba namna ambavyo Mungu anasema anatupenda, atuokoe mtu wa Mungu, tutoke kwenye vifungo vyote vya hizo nguvu za giza. Ngoja nikusomee neno kidogo tukaombe. Naomba nisomee Yeremia 30 mstari wa 8.
Yeremia 30 mstari wa 8.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya mwezi huu ili neno litimie kwenye maisha yetu.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na itakuwa katika siku ile. Siku ipi? Kwenye haya maombi. Neno la Mungu linasema hivi, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni. Mtu wa Mungu, nilikuelezea nira ni kamba ambayo unafungwa kwenye shingo yako ili shetani akuongoze mahali anataka yeye. Ndani ya mwezi huu kwenye haya maombi ya kufunguliwa, natamka ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Yeyote aliyekuingiza kwenye giza na anakutumikisha, ninaamuru ndani ya mwezi huu akutoe, akuachie.
Amen.
Yeyote aliyekuibia chochote kwenye maisha yako, ninaamuru ndani ya mwezi huu akiachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyekukalisha kwenye uvuli wa mauti, ninaamuru ndani ya mwezi huu ukaombe utoke.
Amen.
Tutaomba mahali hapa, mtu wa Mungu, na wewe usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema na itakuwa katika siku ile.
Amen.
Siku ipi? Siku utakayoomba kufunguliwa.
Amen.
Na itakuwa katika siku ile. Siku ipi? Utakayojua ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili akuokoe kutoka kwenye nguvu za giza, ili akuhamishe, mtu wa Mungu. Na Mungu akikufungua usikubali kukaa hapo hapo. Ama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwezi wetu wa maombi na kufunguliwa. Natamka nguvu za Mungu zishuke juu yako ufunguliwe.
Amen.
Yeyote aliyekupeleka kwa waganga wa kienyeji au ulijipeleka mwenyewe, ukaona ardhi yako namna inavyofungwa, ukaona maisha yako yanavyokuwa mabaya, mwezi huu mtu wa Mungu acha. Toa hizo ilizi zichome, fungua hayo mafundo uliojifungia, badilika kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni.
Amen.
Nira ya nani? Shetani aliyoifunga. Ile kamba shetani aliyoikufunga kwenye shingo yako, ule ubaya shetani aliyouweka kwenye maisha yako, anasema nitaivunja nira yake, sio yako. Wamekufunga kamba zao, wamekulisha vyakula vyao, wamekupaka madawa yao, wameweka ubaya wao. Mungu amesema anataka kukufungua ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu anasema anataka kukuokoa ndani ya mwezi huu.
Amen.
Anasema nami nitavipasua vifungo vyao, wala wageni hawatamtumikisha tena. Unaona Wafilisti wanamkamata Samsoni. Tangu wamkamate, unaona wanamtoboa macho. Baada ya kumtoboa macho, unaona wanampeleka Gaza. Baada ya kumpeleka huko, unamuona wanamtia gerezani. Baada ya kumtia gerezani, unamuona wanamwanzishia kusaga ngano, mtu wa Mungu. Na neno la Mungu linasema hivi, nami nitavipasua vifungo vyao, wala wageni hawatakutumikisha tena. Mgeni yeyote uliyekutana naye akakuiba, natamka ndani ya mwezi huu akuachilie.
Amen.
Natamka yeyote aliyekupofua macho auone, nuru izuke kwenye macho yako uone tena.
Amen.
Natamka mahali popote walipokuhamisha kwenye destiny yako, ndani ya mwezi huu Mungu akurudishe. Mtu wa Mungu, tutaomba na inawezekana.
Amen. Amen.
Naomba nisomee Warumi 8:31.
Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mtu wa Mungu, tuombe Mungu awepo upande wetu ili tufunguliwe kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Amen. Amen.
Tuombe uweza wa Bwana uwepo upande wetu ili uvuli wa mauti uondoke kwenye maisha yetu.
Amen.
Tuombe mkono wa Bwana uwepo upande wetu ili vifungo vya shetani vitoke kwenye maisha yetu.
Amen.
Mahali ulipo mtu wa Mungu, mshukuru Mungu. Randa kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Riko manda kabade.
Asante kwa rehema zako na fadhili zako zilizo nyingi, e Bwana.
Zereko manda kabade.
Asante kwa uaminifu wako na asante kwa kusema nasi, e Bwana.
Riko mashakara manda kabade.
Asante kwa ajili ya huu mwezi mpya ambao umetupa neema, e Bwana, ya kuingia kwenye maombi ya kufunguliwa, e Bwana.
Reko masara manda kabade. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa kufunguliwa. Zorobo sharamanda kabade. Zoriko basharamanda kabade.
Tunakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako, e Bwana.
Zoriamanda kabade. Shukuru Mungu mtu wa Mungu. Reko sharamanda kabade.
Tunakushukuru kwa ajili ya kusema nasi usiku wa leo, e Bwana.
Zoromanda kabade. Reko masharamanda kabade.
Asante maana umekusudia kutufungua, e Bwana, na kututoa katika vifungo vyote vya nguvu za giza.
Riko sharamanda kabade. Shukuru. Zoromanda kabade.
Tunasema asante mbele zako, e Bwana.
Zoroba sharamanda kabade. Zoromanda kabade.
Tunakushukuru Mungu mwaminifu.
Riko manda kabade. Zoroba sharaba sharamanda kabade.
Tunakushukuru wewe uwezaye uketie enzini pako.
Zoromanda kabade.
Mungu tunakushukuru.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Mtu wa Mungu, mahali ulipo, nyosha mikono yako. Sema, Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya maisha yangu.
Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya maisha yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya kichwa changu, ishuke mpaka kwenye unyayo wa miguu yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya kichwa changu, ishuke mpaka kwenye unyayo wa miguu yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu ile ya mwana kondoo juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu ile ya mwana-kondoo juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mavumbi ya ardhi ambapo umo nilitokea.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mavumbi ya ardhi ambapo umo nilitokea.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ili siku ya leo nitoke kwenye vifungo vya nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ili siku ya leo nitoke kwenye vifungo vya nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila deni nalodaiwa na nguvu za giza, ndiyo maana zikanifunga.
Kila deni nalodaiwa na nguvu za giza, ndiyo maana zikanifunga.
Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikae sasa juu yangu, juu ya ubongo wangu, juu ya macho yangu, juu ya uso wangu, juu ya mdomo wangu, kwenye shingo yangu, kwenye mabega yangu, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye miguu.
Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikae sasa juu yangu, juu ya ubongo wangu, juu ya macho yangu, juu ya uso wangu, juu ya mdomo wangu, kwenye shingo yangu, kwenye mabega yangu, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye miguu.
Damu ya Yesu juu ya ardhi yangu sasa hivi, sasa hivi.
Damu ya Yesu juu ya ardhi yangu sasa hivi, sasa hivi.
Damu ya Yesu ifike juu yangu na inifungue kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Damu ya Yesu ifike juu yangu na inifungue kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Haya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, nyunyiza damu ya Yesu juu yako na juu ya ardhi yako.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninanyunyiza damu ya Yesu juu yangu na juu ya maisha yangu.
Randa kabade, zoromanda badade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade.
Ninaachilia damu ya Yesu ipite sasa, damu ya Yesu ipite sasa, damu ya Yesu ipite sasa, kuanzia kwenye utosi wa kichwa changu mpaka kwenye unyayo wa miguu yangu.
Nyunyiza hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Nyunyiza hiyo damu juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu. Shika kichwa chako mahali ulipo, nyunyiza damu ya Yesu.
Naruhusu damu, damu ya Yesu ipite, naruhusu damu, damu ya Yesu ipite, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa.
Achia hiyo damu juu ya kichwa chako, achia hiyo damu kwenye huo mwili wako, achia hiyo damu, hiyo damu ya Yesu kwenye huo mwili wako, kwenye miguu yako, kwenye mgongo wako.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inifungue.
Rekomanda kabade, peleka hiyo damu mtu wa Mungu.
Damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu inifungue kutoka katika kila vifungo vya nguvu za giza.
Riko shataya, rekomanda, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu.
Damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu inifungue kila nira, kila nira, kila nira, kila vifungo.
Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu ipite. Rekotaya zoromanda kabade, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, damu ya mwana kondoo, kaa juu yangu, kaa juu yangu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu inifungue.
Randa baba baba baba.
Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ambayo kwayo nalitoka kwenye hayo mavumbi, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu ambayo nilitokea, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu.
Randa kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade. Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu kwenye mwili wako wote, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwenye mikono yako, kwenye hiyo ardhi. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwenye ardhi yangu, napeleka damu ya Yesu kwenye ardhi yangu ambayo nilitokea, napeleka hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu sasa hivi, damu ya Yesu sasa hivi, damu ya Yesu sasa hivi. Kila vifungo nilivyofungwa kwenye ardhi yangu, natamka kufunguliwa.
Ninatamka nafunguliwa kila vifungo vinaniachia, natamka kufunguliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Peleka hiyo damu ya Yesu kwenye ardhi yako. Randa zarabataya, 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 zaramanda kabade, parakataya, rekomanda kabade. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Baba, peleka hiyo damu.
Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye maisha Yangu, damu ya Yesu, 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 kwenye ardhi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, juu ya ardhi yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ile ya mwanakondoo, damu ile ya mwanakondoo, damu ile ambayo iliwatoa wana wa Israeli kwenye vifungo, kwenye vifungo.
Mama, peleka hiyo damu. Binti, peleka hiyo damu. Kijana, peleka hiyo damu. Kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, rikotaya zoromanda kabari, rekoshata zorobataya, rekopataya zoromandaya, rekotaya, rekotaya, rekotaya zoromanda kabari, juu ya ardhi yangu, juu ya ardhi yangu, peleka hiyo damu. Naona kila laana inafutika. Zorobashata zorobasharamanda kabade, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka kwenye ardhi, peleka kwenye ardhi, peleka kwenye zarabasha zorobatai zorobatai. Huu ni mwezi wa kufunguliwa.
Na mimi damu ile ile napeleka kwenye maisha yangu, na mimi damu ile ile nanyunyiza kuanzia kwenye utosi wa kichwa changu, damu ya Yesu,
Peleka hiyo damu, unafunguliwa mtu wa Mungu. Peleka hiyo damu. Rakatai zarakatai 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 zarakataya rekotaya rekotaya rekotaya.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inifungue, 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 damu ya Yesu inilipie kila madeni, kila madeni, kila madeni, kila madeni, kila madeni yaliyofanya vifungo vikaingia kwenye maisha yangu, kila madeni yaliyosababisha nikafungwa, nikafungwa, nikachukuliwa mateka na nguvu za giza, napeleka damu ya Yesu.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Naona malaika wa Mungu wameshika ndoo, wanamwaga hizo damu kwenye malango yako, kwenye ardhi yako. Mwaga hiyo damu, mwaga hiyo damu, mwaga hiyo damu. Unafunguliwa, unafunguliwa. Rakataya zarabatai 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 zarabatai. Vifungo kwenye ardhi vinaondoka sasa, vifungo kwenye ardhi. Peleka hiyo damu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Mwaga hiyo damu, mwaga hiyo damu. Rekomanda zarakata zoromanda kabari. Sema Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mapungufu yote nilionayo kwenye maisha yangu, yakafungua mlango wa shetani na akanipata, akaniingiza kwenye utumwa.
Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mapungufu yote nilionayo kwenye maisha yangu, yakafungua mlango wa shetani na akanipata, akaniingiza kwenye utumwa.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila uovu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila uovu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila mapungufu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila mapungufu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila makosa yangu, kwa jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila makosa yangu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu iende sasa, damu ya Yesu iende sasa kwenye mapungufu nilionayo.
Damu ya Yesu iende sasa, damu ya Yesu iende sasa kwenye mapungufu nilionayo.
Damu ya Yesu inifunike sasa mapungufu yote nilionayo, mapungufu yote yaliyomfungulia shetani mlango akanikamata.
Damu ya Yesu inifunike sasa mapungufu yote nilionayo, mapungufu yote yaliyomfungulia shetani mlango akanikamata.
Neno la Mungu linasema Samsoni alikuwa shujaa, lakini siku moja Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga gerezani.
Neno la Mungu linasema Samsoni alikuwa shujaa, lakini siku moja Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga gerezani.
Na mimi namwaga damu ya Yesu kwenye uovu wangu, kwenye makosa yangu, kwenye mapungufu yangu yaliyosababisha wageni, Wafilisti, wezi, nguvu za giza, waovu wakanikamata, wakaning'oa macho, wakanipeleka Gaza, wakanipeleka gerezani, wakanipeleka shimoni.
Na mimi namwaga damu ya Yesu kwenye uovu wangu, kwenye makosa yangu, kwenye mapungufu yangu yaliyosababisha wageni, Wafilisti, wezi, nguvu za giza, waovu wakanikamata, wakaning'oa macho, wakanipeleka Gaza, wakanipeleka gerezani, wakanipeleka shimoni.
Na mwaga damu ya Yesu kwenye hayo makosa, na mwaga damu ya Yesu kwenye hayo mapungufu.
Namwaga damu ya Yesu kwenye hayo makosa, namwaga damu ya Yesu kwenye hayo mapungufu.
Damu ya Yesu nenda sasa, damu ya Yesu nenda sasa, damu ya Yesu nenda sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu nenda sasa, damu ya Yesu nenda sasa, damu ya Yesu nenda sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlango uliosababisha adui akaingia akanipata, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, damu ya msamaha, damu ya upatanisho, damu ya kuokolewa, kwa jina la Yesu.
Kila mlango uliosababisha adui akaingia akanipata, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, damu ya msamaha, damu ya mpatanisho, damu ya kuokolewa, kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, mwaga hiyo damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mapungufu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maovu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye udhaifu, kila udhaifu, kila mapungufu niliyonayo, na akafungua mlango wa shetani kuingia kwenye maisha yangu, napeleka damu ya Yesu, damu ile ya msamaha, damu ile ya upatanisho, damu ile ya Pasaka, damu ile ya agano jipya.
Rekomanda kabade zoromanda kabade, peleka hiyo damu ya Yesu kwenye mapungufu yako, peleka hiyo damu ya Yesu. Rekomanda zarakatai, rekomanda zorobashatai, rekopatai, rekomanda kabade, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye madhaifu yangu, napeleka damu ya Yesu kwenye makosa yangu niliyowahi kuyafanya, yakafungua mlango, shetani akaingia, akanipata, akanipeleka gerezani, akanitoa kwenye nafasi, akaniingiza kwenye utumwa. Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye makosa yako, kwenye udhaifu wako, kwenye mapungufu yako.
Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mapungufu, kwenye mapungufu, kwenye makosa, kwenye uovu, kwenye udhaifu, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inisafishe, damu ya Yesu ikafunike kila mapungufu, kila udhaifu, kila uovu, ikafunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Randa bashata zarakata ya man rekomanda kabari zorobasharamani, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka rekomanda kabari. Nafunika damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, nafunika damu ya Yesu kwenye mahusiano yangu, nafunika damu ya Yesu kwenye hali yangu ya uchumi, nafunika damu ya Yesu kwenye mapungufu yangu, kwenye udhaifu wangu, kwenye addiction yangu, kwenye makosa yangu, kwenye dhambi zangu, nafunika damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango.
Kila mapungufu yaliyofungua malango ya shetani kwenye maisha yangu ninayafunika kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabari zorobasharamani, rekomanda kabari, rekomanda kabari, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwenye kila
Kila mapungufu ninayafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ile ya msamaha, kwa damu ile ya agano jipya, kwa damu ile, kwa damu ile ya msalaba, ninapeleka damu ya Yesu ikafunike maisha yangu, ikafunike maisha yangu, ikafunike maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango.
Peleka hiyo damu familia, rekomanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu sema, Bwana Yesu, leo hii ninatoka kwenye kila vifungo vya nguvu za giza vilivyonifunga maisha yangu.
Bwana Yesu, leo hii ninatoka kwenye kila vifungo vya nguvu za giza vilivyonifunga maisha yangu.
Ninatoka sasa kwenye kila vifungo vya giza nilivyofungwa kwenye maisha yangu.
Ninatoka sasa kwenye kila vifungo vya giza vilivyofungwa kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu ninatoka sasa.
Kwa jina la Yesu ninatoka sasa.
Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 107 mstari wa 10, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma.
Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 107 mstari wa 10, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma.
Bwana Yesu, ninatoka kila mahali nilipokaa kwenye giza na uvuli wa mauti.
Bwana Yesu, ninatoka kila mahali nilikokaa kwenye giza na uvuli wa mauti.
Ninatoka sasa kwenye hivyo vifungo nilivyokaa vya tabu na chuma.
Ninatoka sasa kwenye hivyo vifungo nilivyokaa vya tabu na chuma.
Natoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatoka kwenye kila maisha ya giza na ukiwa niliyofungwa kwenye mateso na minyororo.
Natoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye kila maisha ya giza na ukiwa niliyofungwa kwenye mateso na minyororo.
Usiku wa leo natoka sasa, natoka sasa, maisha yangu yanatoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajifungua kwa damu ya Yesu kila vifungo vya nguvu za giza.
Usiku wa leo natoka sasa, natoka sasa, maisha yangu yanatoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajifungua kwa damu ya Yesu kila vifungo vya nguvu za giza.
Ninajifungua kwa damu ya Yesu kila vifungo vya uchawi, kila vifungo vya majini, kila vifungo vya kiganga, kila vifungo vya majini, vya nguvu za giza.
Ninajifungua kwa damu ya Yesu kila vifungo vya uchawi, kila vifungo vya majini, kila vifungo vya kiganga, kila vifungo vya majini, vya nguvu za giza.
Natoka sasa, natoka sasa kwa jina la Yesu.
Natoka sasa, natoka sasa kwa jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, kemea utoke, jitoe kwenye vifungo vyote unavyovijua.
Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninatoka kwenye vifungo vya nguvu za giza, ninatoka kwenye vifungo vya utumwa, ninatoka kwenye vifungo vya umasikini, ninatoka kwenye uvuli wa mauti, ninatoka kwenye kukaa kwenye giza, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye maisha ya ukiwa, ninatoka kwenye maisha ya ukiwa, umasikini, kwenye maisha ya mateso, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, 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 ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu, kwenye vifungo, natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nilivyofungwa na nguvu za giza, natoka sasa, natoka sasa, natoka, natoka leo, natoka mimi na familia yangu, natoka mimi na uchumi wangu, natoka mimi na afya yangu, natoka mimi na kibali changu, natoka mimi na uzao wangu, natoka mimi na baraka zangu, natoka mimi na nyota zangu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade. Natoka kwenye vifungo vya umaskini, natoka kwenye vifungo vya utumwa, natoka kwenye vifungo vya kukataliwa, natoka kwenye giza, natoka kwenye uvuli wa mauti. Rakamanda zoromanda kabade, toka sasa hivi, toka mtu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yako. Randa kabade. Omba mtu wa Mungu, omba kutoka, omba kutoka, omba kutoka, toka kwenye hilo giza, toka kwenye ukiwa, toka kwenye uvuli wa mauti, toka kwenye tabu, toka kwenye minyororo, toka kwenye magereza, toka kwenye hofu, toka sasa hivi kwa jina la Yesu. Kata hivyo vifungo, kata hivyo vifungo, toka sasa hivi. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka kwa jina la Yesu, kwenye vifungo. Sema natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwenye vifungo nilivyofungwa na nguvu za giza. Natoka sasa, natoka sasa. Sema natoka, natoka leo, natoka mimi na familia yangu, natoka mimi na uchumi wangu, natoka mimi na afya yangu, natoka mimi na kibali changu, natoka mimi na uzao wangu, natoka mimi na baraka zangu, natoka mimi na nyota zangu, kwa jina la Yesu. Kila gereza liniachie, liniachie uvuli wa mauti, toka sasa, toka kwa jina la Yesu.
Kila gereza liniachie, liniachie uvuli wa mauti, toka sasa, toka kwa jina la Yesu.
Endelea kukemea.
Kila minyororo iliyonifunga natoka sasa, natoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natoka sasa, natoka leo, natoka leo kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye harufu mbaya, natoka sasa kwa jina la Yesu, natoka sasa kila roho chungu iliyozaliwa na vifungo, natoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafunguliwa, nafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natoka leo, natoka leo, natoka leo, natoka leo, natoka leo, na ninahama, na ninahama, na ninahamishwa, na ninahamishwa, na ninahamishwa, ninaingia Katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Randa kabade, zoromanda kabade, natoka mimi leo, natoka kwa jina la Yesu, natoka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, natoka mimi hapa, natoka na saa ya maombi, natoka na maisha yangu, natoka na uhuru wangu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchungu, kila uchungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nafunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Randa kabade, zaramanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rakamanda kabade, zaramanda kabade. Toka mtu wa Mungu, toka mtu wa Mungu, toka mtu wa Mungu, kwenye vifungo, kwenye kupoteza, kwenye udhulumaji, kwenye dhuluma, kwenye uonevu, hamishwa sasa. Randa Zaramanda kabari, rekomanda kabari. Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, toka kwenye hivyo vifungo, toka kwenye hivyo vifungo.
Naingia leo, naingia leo kwenye ufalme ulio mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari. Kila utumwa nauachilia sasa hivi, natoka kwenye utumwa, natoka kwa jina la Yesu.
Natoka kwenye utumwa, natoka kwenye umasikini, natoka kwenye giza, natoka kwenye ukiwa, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka mtu wa Mungu, zaramanda kabari, lakamanda kabari, zarabajarama, sikai tena kwenye giza, natoka kwenye giza.
Ninaondoka, ninaondoka kwenye uvuli wa mauti, ninaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari. Mtu wa Mungu sema Bwana Yesu, kila nira iliyonifunga inakatika shingoni mwangu sasa hivi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila nira iliyonifunga inakatika shingoni mwangu sasa hivi kwa jina la Yesu.
Kila nira ulionifunga kwenye shingo yangu katika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nira ulionifunga kwenye shingo yangu katika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kamba na minyororo iliyonifunga kwenye shingo yangu, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, katika sasa kwa jina la Yesu, katika sasa kwa jina la Yesu.
Kila kamba na minyororo iliyonifunga kwenye shingo yangu, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, katika sasa kwa jina la Yesu, katika sasa kwa jina la Yesu.
Kamba za ugonjwa, kamba za mauti, kamba za uonevu, kamba za umaskini, minyororo ya kipepo, katika sasa naikata sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kamba za ugonjwa, kamba za mauti, kamba za uonevu, kamba za umaskini, minyororo ya kipepo, katika sasa naikata sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, mtu wa Mungu, kata hiyo minyororo iliyokufunga.
Kila minyororo, kila minyororo, kila nira zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu zinakatika, kila minyororo ya kipepo inakatika kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekopata, zoromanda kabade, katika kwa jina, katika kwa jina, katika kwa jina. Kila kamba kwenye miguu yangu, kila minyororo kwenye mikono yangu, kila kamba kwenye shingo yangu, katika sasa hivi, katika sasa hivi, katika sasa hivi, katika sasa hivi, katika sasa hivi.
Kila nira, kila nira zinavunjika, zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina, toka kwenye mabega yangu, mzigo toka, mzigo wako unaondoka, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu.
Kila mzigo unaondoka kwa jina la Yesu.
Mzigo wa madeni toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Niko huru, niko huru, niko huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mizigo ya pombe, mizigo ya bangi, toka, toka. Pornography, madawa ya kulevya, bangi, toka kwa jina Yesu. Addiction zote, toka kwa jina Yesu, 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 toka kwa jina Yesu.
Nafunguliwa kwa jina la Yesu, nafunguliwa kwa jina la Yesu, nafunguliwa kwa damu ya Yesu, nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Tangaza unafunguliwa. Rekomanda kabari, zoromanda kabari, rekomanda kabari, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wamezinyanyua. Sadaka hizi Mungu tunazipeleka kwenye maisha yetu kwa ajili ya kufunguliwa. Sadaka hii Mungu tunaiachia kwenye huu mwezi wa 9 wa kufunguliwa. Sadaka hii Mungu tunaiweka wakfu mbele zako tukafunguliwe kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, pokea sadaka za watoto wako, zitakabali sadaka zao, jibu maombi wanayoyachia nyuma ya sadaka yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna neno ambalo Roho Mtakatifu ananiambia, mtu wa Mungu, ukipata nafasi andika vifungo ambavyo unavijua umefungwa, unataka Mungu akufungue, na tutumie hayo maombi yako.
Amen.
Tutakapokuwa tunaomba, tunavigusa, tunatamka ya kwamba vifungo vya utasa toka, vifungo vya ndoa kukosa amani toka, vifungo vya magonjwa toka, vifungo vya ubaya toka. Mtu wa Mungu, tutaomba na kuomba, lakini pia hakikisha unapata nafasi ya kurudia haya maombi. Usiombe mara moja. Shetani amekufunga, amemaanisha, na wewe uombe, mtu wa Mungu, urudie. Ndio maana kuna muda Roho Mtakatifu anasema rudieni, na sisi huwa tunarudia na tunaona namna ambavyo Mungu tulivyoomba mwanzo alivyotufungua ni tofauti tunavyoomba tena tunaporudia. Kwa hiyo hakikisha unarudia haya maombi. Andika maombi yako ambao unajua vifungo umefungwa. Umefungwa kwenye uchumba sugu, andika. Umefungwa kwenye roho za madeni, andika. Umefungwa kwenye kutafuta kazi muda mrefu, andika. Umefungwa kwenye uchungu, kwenye kukosa amani, andika. Chochote ambacho unajua shetani amekufunga na anakuonea, andika, mtu wa Mungu, tutumie kwenye namba ambayo nitazitaja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kama hujaokoka, unataka kusema sasa hivi unampa Yesu maisha yako, fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, Ninaomba unitoe kwenye vifungo vya nguvu za giza na uniweke kwenye wa utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba unitoe kwenye vifungo vya nguvu za giza na uniweke Kwenye ufalme wa utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, kama umesema sala hii basi umeokoka, na utatutumia jina lako kwenye namba 0655 108869, 0655 108869. Lakini pia mtu wa Mungu, kama ambavyo nimekuambia, utatutumia maombi yako kwenye hizo namba 0716 052202 au 0655 108869. Na wale watu ambao walikuwa wametutumia majina yao kwa sababu ya kuokoka, muda sio mrefu tutaanza darasa la kukufundisha namna ya kuomba, kutembea na Roho Mtakatifu na kuweza kunena kwa lugha na kuweza kusimamia maisha yako. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana na endelea kuomba mpaka uone umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.